Zimesomwa aya nyingi hapa na zote zilistahiki kwa hafla kama hii tuzielezee. Msomi mmoja qari hapa amesoma innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la yadkhuluna aljannata la an tufattahu lahum abwabu samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alqiyat. Kwa hakika aya hii ilikuwa haistahiki kuachwa iende tu na maji, ilihitaji uchambuzi wa hali ya juu. Kwa kifupi tu alisema hakika wale watu wanaozikadhibisha aya za Allah halafu wakajitukuza, yani wakajikweza, wakawa hawasikilizi, hawafuati maelekezo ya zile aya, milango ya mbingu haitafunguliwa kwa ajili ya roho zao, haifunguliwi, na peponi hawataingia mpaka ngamia aingie kwenye tundu la sindano. Alladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha. Man huwa alladhina kadhabu ayati llah? Ilikuwa kuna nafasi ya kufahamika ni watu gani wanakadhibisha aya za Allah, watu gani wanazijitukuza wakaepukana na kutekeleza maelekezo na mafundisho ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala, ambao milango ya mbinguni haitafunguliwa kwa roho zao na peponi hawataingia mpaka aingie ngamia katika tundu la sindano. Walipaswa wajulikane, kupatikane ufafanuzi wa hali ya juu juu ya hili. Lakini muda mara zote tunapokuwa katika hafla kama hizi huwa hautoshi kwa hayo. Lakini qari mmoja alisoma aya ambayo maudhui yake yanaelekeana kabisa na hii hafla yetu. Alisema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim al-kufr ulaika habitat a'maluhum wa finnar. Mungu anasemaje katika aya hii? Allah anasema watu ambao ni mushrikin, almushrikin, haiwezekani na haitakiwi kabisa washughulike na kuamirisha misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali wao wenyewe wakishuhudia ukafiri ndani ya nyoyo zao. Watu wa aina hii hata kama watajishughulisha nayo, habitat a'maluhum, amali zao zote ni batil, si batili tu, na ndani ya moto wa Jahannam watakaa milele. Ingia ni mahali pa nukta. Man humul mushrikin alladhina ya'muruna masajid Allah shahidina ala anfusihimul kufr, ni wana kina nani? Walistahiki watambuliwe. Maana likitajwa neno kufuru, ukitajwa kitu ukafiri, watu macho yao yote angalia Kristo, anamwangalia Yahudi, anaangalia pagani, hao ndo anawajua tu kama ukafiri unawahusu wao. Lakini kufuru na shirki si kwamba ni maksur kwa hao watu wanaotajwa. Laalla akawemo kafiri humuhumu, mushriki akawemo humuhumu, anayekadhibisha aya za Allah akawemo humuhumu, lakini kwa sababu ufafanuzi wa kuwajua watu wa namna hiyo huwa hautolewi, tunakosa kufahamu. Qari huyu aliendelea kusema innama ya'muru almasajida, yani masajid Allah, man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama sala wa ata zakat, si ndio? Alitaja watu wenye sifa ambao wanastahiki waamirishe misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu wa aina gani wenye sifa hizo tulizozitaja? Amana billah wal yawmi wa aqama sala wa ata zakat. Sawa? Hawa ndio watu ambao wanastahiki kuamirisha misikiti.
Man amana billah, man amana bil yawmil akhir, man aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Nani alistahiki kujulikana, afafanuliwe, aeleweke. Man amana billah wa bil yani wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata zaka wa lam yakhsha illa Allah, ajulikane, ili huyu ndiye awe na haki hiyo ya kuimarisha hiyo misikiti ya Mungu. Na pia ifahamike imara, kule kuamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni vipi? Ni kufanyaje? Ni kujenga, kujenga ni kuitunza. Kama tunaitunza tunaitunzaje? Kama tunaijenga tunaijengaje? Tunaijenga kwenye misingi gani? Haya ni mambo ambayo Waislamu yanahitajika yajulikane kwanza na Waislamu, lazima yaeleweke, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kweli ameamrisha misikiti kujengwa, kuimarishwa, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha, na faida za kujenga misikiti, faida za kuimarisha ile misikiti zimetajwa na Allah, zimetajwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na faida zinazopatikana kwa wale amirina almasajida Mtume Muhammad kazitaja kwa wingi sana. Ukitaka kuzielezea kwa hakika muda hautoshi, lakini tuangalie jambo moja ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilisema, ukiacha hii man bana lillahi masjidan bana Allahu, Mungu anamjengea nyumba peponi. Ikiwa umejenga msikiti, Mwenyezi Mungu atakujengea wewe nyumba kule. Yaqulu jalla wa ala fi hadithi al-Qudus, wa izzati wa jalali inni la ahamu bi ahli al-ard adhaban fa idha nadhartu ila umari buyuti wa ila al-mutahabina fiyya wa ila al-mustaghfirina bil ashar saraftu dhalika anhu. Allah anaapa na utukufu wake, anaapa na uwezo wake, asema mimi huwa nimeshakusudia kuileta adhabu kwa hawa watu wanaoishi duniani, kwa nimeshakusudia. Sasa ninapoangalia sasa umari buyuti, wale watu wanaamirisha majumba yangu, wa baitullah wal masajid, wa ila almutahabina fiya, nkaangalia wanaopendana kwa ajili yangu, wa ila almustaghfirina bil ashar, nkaangalia wanaoamka usiku wakaomba istighfar, basi saraftu dhalika anhu. Ina umuhimu mkubwa katika jamii, si ndio? Ina umuhimu mkubwa. Mwenyezi Mungu akiwaangalia umari masajid, ndio buyuti la, akiwatazama tu basi ile adhabu aliyokusudia kuitoa Allah huiondoa. Basi si faida kubwa, si ndogo hii. Hii ni faida kubwa ambayo inapatikana katika kujengwa misikiti, katika watu wanaoimarisha misikiti. Lakini misikiti, ndugu zangu watukufu Waislamu, katika kuijenga na katika kuitunza kuna masharti.